Hivyo leo kuna gap tumepata, si ni kweli? Mungu, mtu mwenye atalilia Mungu amwambie, "God, I want to fill in this gap." Imagine God atakupea. Bwana asifiwe. God says all gifts come from him, all the good gifts. Bwana asifiwe. And God is not like anybody atatutumia next thing. God is merciful. And he says whenever we call him, he hears. Bwana asifiwe. So wenye wataomba hizo vipawa, Bwana asifiwe, watazibuka tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimetamani pembe. Bwana asifiwe. Hata nikaambia God, haijalishi. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo ndiarĩ ngeigithia, rĩu nĩngũigithia. Bwana asifiwe. Kwa sababu the more unatumikia Mungu, siku na there are those gifts zenye unaambiwa, si ni kweli? Nani ametamani? Mimi. Wenye wametamani si Mungu atupe. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Eh, but it's good. Bwana asifiwe. I'm happy to feel there is a gap. Bwana asifiwe. Niko. Eh? Ni kama fige ikigojeka, that's the time we realize. Si ni kweli the important of it? Si ni kweli? Tuombe. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu kutoka the First Kings, kitabu the First Kings hapo 17, lakini nitarukaruka. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni neno ambalo tumelisikia sana sana sana, maybe umesikia neno a million times. Bwana asifiwe. Lakini God alikuwa ananinenea in another way. Bwana asifiwe. Na wale nimemwambia there are things that we need to know. Sisi kama wana Mungu, there is that knowledge that we need. Bwana asifiwe. Tutigakorwo tunaomba sana lakini hatufanyiwi kwa sababu we don't know the knowledge. Bwana asifiwe. So ni vizuri we seek the knowledge. And God says, kama mtu hana hekima amuombe atampa. Hiyo iko in the book of James chapter 1 verse 7. Bwana asifiwe. God is so generous. If you pray for it, he will give us. Bwana asifiwe. Na ukisoma hapo, sijui kitabu gani, iko Old Testament, written in the book. Imesema ukikosa hekima there is a punishment for that. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa watetia Ngai na kwaga ũgĩ wa kũmenya Ngai ndatetagio. Bwana asifiwe. Utapanishiwa kwa hiyo. Bwana asifiwe. Lakini umepanishiwa kwa sababu haukuwa na hiyo hekima. Bwana asifiwe. God anasemaga is God of his own standard. Bwana asifiwe. And God will never lower his standard for the sake of you. Bwana asifiwe. Atasema huyu mtoto amenitesha sana kwa sababu hakuwa anajua mimi ni Mungu na sijateshangi. Bwana asifiwe. No wonder ametupa hii nafasi na ili akatunenee. Bwana asifiwe. Hii ni wakati Elijah, the Elijah alikuwa, si Elijah, kuna wakati alipotelea venye alikuwa anajua anatafutwa urithi. Bwana asifiwe. Akapotea akaenda to the caves. Si Bwana asifiwe. Na God akimhũthĩra maihũru. Bwana asifiwe. So there's a time that used to it out of the grace of God. Bwana asifiwe. Lakini God akakuja ikaisha. God akamwambia sasa ni wakati wako kuamka uende na ili be supply food by a widow. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God alikuwa ananiambia a widow ni wewe. Bwana asifiwe. Mungu alikulete kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Kujengea Mungu ni kama venye this widow did to Elisha. Elijah. Bwana asifiwe. Alikuwa anampikia. Bwana asifiwe. Hebu tusome. Sometimes later, tuko chapter 7. Nimesema ni First Kings 17 chapter 7. Sometime later, the brook dried up because he had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him. Go at once at Zarephath in the region of Sidon and stay there. I have instructed a widow there to supply you with food. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa ananiambia sasa penye widow wako na venye ana supply food ni kama venye Mungu anasemaga if God want to pour his things keita God hezi harurukia pesa zikuje kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Anatafutaga mtu huko anampenda ili ajenge Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tumejengea Mungu, si ni kweli? Hatuna mashtaka ati hatujajengea Mungu. Bwana asifiwe. And we should thank God kwa sababu Ngai nĩatũhũthĩrĩte like this widow woman aliyetumika kulisha mtumishi wake. Bwana asifiwe. And we give God all the glory for that grace of receiving na grace ya kutoa. Bwana asifiwe. So God ametumia na ameona Zarephath huyu amemwambia Elisha, Elisha ameambiwa aende kwa huyo mama. Bwana asifiwe. Na venye yeye akaenda kwa huyo mama.
Tusome. And he came from the gate. The widow was there gathering the stick. He called to her and asked her, "Would you bring me a little water of jar so that I may drink?" As he was going to get it, he said, "And bring me please a piece of bread." Bwana asifiwe. Ni kama venye si from Monday to Tuesday unakuwaga to Monday to Saturday, si unakuwaga ukihustle. Bwana asifiwe. Si umepata kitu? Bwana asifiwe. There is that God have commanded to give us his 10%. Bwana asifiwe. Ni kama venye huyu mama wa hii mji wa Sarepta, yeye alikuwa tu harakati tu zake za kutafuta kuni. Bwana asifiwe. Mungu akatuma mtumishi wake Elijah, akamwambia, na Elijah amekuja ameambia huyu mama, Bwana asifiwe, kama venye Mungu amekunenea, Bwana asifiwe, akakwambia nataka unitumikie. Bwana asifiwe. Kwa God si kutoa tu, Bwana asifiwe, hadi hicho kipawa chenye uko nacho, Bwana asifiwe, unafaa kufanya kinakuwa kinafanyia Mungu kazi. Tukienda 12, as surely as the Lord your God lives, she replied, I do not have any bread, only a handful of flour, a flour in jug and a little oil in the jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat and then die. Bwana asifiwe. God hatumiagi watu wenye wako. Me have learned if God give you something or if God wants to do something for you, hakwambiagi kitu kenye unaweza. Bwana asifiwe. Anakupatiaga kitu yenye you see you can't. Bwana asifiwe. But anajua uko na that little thing. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mama si ati alikuwa, unaona si za widow. Bwana asifiwe. Siku hiyo mji kulikuwa na watu walikuwa na pesa, si ni kweli? But God hakuwachagua. Bwana asifiwe. Nobody who knows the criteria God uses when choosing somebody. It's only God himself. Bwana asifiwe. Tuseme ni kama hii mji, Bwana asifiwe. Amekuja ametafuta tu. Siku nyingine walikuwa wamejenga mawe, wamefanya kitu, walikuwa na kila kitu. But God hakutaka huyu mtu akuwe ni yeye ana supply. Bwana asifiwe. Kwa sababu you should always know God is the provider of everything and everything on the earth is for God. Bwana asifiwe. God ni kutuaminia, ametuaminia. Bwana asifiwe. And God always comes to test us to see whether the little that we have tunaweza kuaminika. Bwana asifiwe. Tunaweza kuutilize for his own glory. Bwana asifiwe. Kwa sababu God glory is when good things are being done. Ukiabudu una glorify God. Ukiangalia vitu za Mungu, matendo ya Mungu, you see the glory of God. Bwana asifiwe. Naona sasa Mungu hakutumia tajiri, ametumia umama. And God knew this woman what he had. Bwana asifiwe. You tunaambiwa you can't hide anything from the eyes of God. Si ni kweli? So God knew what this woman had. Bwana asifiwe. Na huyu mama amekuja ameambiwa, Bwana asifiwe, kama venye Mungu anakuneneaga anakuambia nataka unipe 10%. Bwana asifiwe. Unahesabu mshahara yangu ni ya 10K. Bwana asifiwe. 10% si ni 10? Unaanza kuambia God, unakuwa nalipa nyumba 7, nalipia watoto shule, nafanya nini? Ukicalculate mahitaji yako huwezi pata kitu ya Mungu. Bwana asifiwe. But it's good to know that what God has commanded us to do, when you do it is when another door is open. Bwana asifiwe. So, and that's why even when this woman anaambiwa, yeye anaanza kuona kenye ako nacho. Anasahau. It's okay. At first he didn't know the man who was talking was the man of God. Si ni kweli? But as we should thank God that the little that God has given us, we know that when you release it, God will add it. Bwana asifiwe. When you hold it, God ataishi kuona umeshika kitu. Bwana asifiwe. So tuombe Mungu atupe neema ya kuachilia. Bwana asifiwe. Kuachilia ni physical, spiritual and emotional. Bwana asifiwe. Mimi naweza kuwa niko na kipawa ya kunenea watoto. Bwana asifiwe. Nisipoachilia sitakoma. Bwana asifiwe. Uko na kipawa ya uimbaji, usipoiachilia hautawahi enda any far. Bwana asifiwe. So tusione kama ni mali tu. Elijah said, "Do not be afraid. Go home and do as I have said. But first make a small loaf of bread for me from what you have and bring it to me, and make something for yourself and for your son." Bwana asifiwe. Si unaona God anajipenda. Bwana asifiwe. For me first. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na tulisoma tukasema we should seek the kingdom of God first. Bwana asifiwe. The rest shall Kwa hivyo ukiona umaskini mwingine, kuna umaskini yenye God anakuletaka na ile kuaminia. Bwana asifiwe. Lakini tulikuwa tunasoma, it was on mkesha, that when we seek the kingdom of God first, other things are going to be added. Bwana asifiwe. Na saizi Elisha amekuja amemwambia, mama amesema tukauga ni kadogo tu, ni kako tu na mtoto wako, tukule na tukufe. Bwana asifiwe. But anamwambia ukinyenyekea mimi. Bwana asifiwe. God will never use you if you have nothing. Bwana asifiwe. Angalia wakati wa Musa anamuuliza ni nini uko nayo. Musa anamwambia no kamkete nako. Bwana asifiwe. See, God used that snake, that stick, and it did so many miracles. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo mti hata ukisoma the whole journey, hiyo mti alitumia kufanya so many things. Bwana asifiwe. So si wakati wako kuambia God ati I'm nothing. Tell God, this little thing I have, I'm ready to use it for your glory. Bwana asifiwe. Hakuna mtu hanaga his own importance. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ujue that little importance that you have is the most important. Kwa sababu you remember, us we are the body of Christ. Bwana asifiwe. Na ni venye nilikuwa nafikiria kusema the body of Christ ni kumaanisha mimi naweza kuwa ni masikio. Bwana asifiwe. Mimi kazi yangu ni kusikia. Bwana asifiwe. Nikisikia, nisipoambia fikira kenye imenena, hakuna kitu inaweza. And that's why in a church we need to be have the love so that we can be able to operate under the grace of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu God has given us so, kuna mtu ako hapa, yeye ni the liver. Bwana asifiwe. Ama yeye ni the corona. Si ni kweli? Every part of the body unafaa ku realize which part of the body you are. Some of us, you shall never see what you are supposed to do. Bwana asifiwe. So si wakati wako wa kujaga kufeel, oh, I'm not important in the church. Hebu just know where you stand. Maybe wewe ni unaombaga madhabahu unapata nguvu. Bwana asifiwe. Maybe wewe ndio unanenaga hivyo. Wewe ndio wa kuona, wewe ndio wa kufanya kitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu God has given us in his own, has created us in his own image. Bwana asifiwe. Together 14. For this is what the Lord, the God of Israel, said. The jar of flour will not be used up, and the jar of oil will not run dry until the day of the Lord sent rain. Bwana asifiwe. Huyu mama aliitikia na akampikia. Naye Elisha akamwambia Elisha akamwambia unga haitaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu amemwambia haitaisha. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndipo neno yuko. Bwana asifiwe. Tumetolea Mungu 10%. Bwana asifiwe. Tumemjengea, tumemfanyia kila kitu. Bwana asifiwe. It's good to know that even if you do everything correctly, kuna vitu lazima Wakristo tupitie. There are suffering we must always suffer. Not because you have not prayed, not because you are bad. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukisoma hapo 15, when she went away, and he did, 22 17. Sometime later, the son of the woman, the owner of the house, became ill, and he grew worse and worse, and finally stopped breathing. She said to Elijah, What do you have against the man of God? The man of God, did you come here to remind him of the sin and kill my son? Bwana asifiwe. Si tumejengea Mungu? Si ni kweli? Amefanya kila kitu. Na and you see the supply ilikuja yake na ya familia yake. Sawa? So amekuwa the supplier. She has everything. But kuna shida imekuja. Bwana asifiwe. After kutumikia Mungu kwa kweli na roho, kwina mbara ciũkaga na kwĩna huo ciũkaga. Bwana asifiwe. Na hazikuji kwa sababu tumekuwa wabaya. Bwana asifiwe. Ukisoma kuna kitabu inasema the suffering we should endure. Bwana asifiwe. Na ni God anasema in Romans, consider that your present sufferings are not compared with the glory that are revealed. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mashida tunapitiaga si kwa sababu tumekaa vibaya. God analeta hizi mashida witagwo to be circumcised. The Israelites were circumcised physically, but when we come now to the New Testament, we are done spiritually. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mtoto venye hata amekufa, hajakufa kwa sababu Haijalishi ni nini yako, umetoa Mungu, umetolea Mungu pesa nini, no wageria, ukijaribu kuangalia mlango ya biashara imefungika. Bwana asifiwe. Wageria kurora ũguo kuona nĩ kũhingĩkire, unaanza kuhesabu God, nimekutolea, nimekufanyia, nimekuinulia madhabahu ni nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa nasoma the suffering sisi tuna undergo like Progressive Faith, ama kama mimi, they are the suffering angĩ managerera, na all the believers we are undergoing about those sufferings. Bwana asifiwe. Na God anasema tunafaa kufurahia tukuwa under that suffering. Bwana asifiwe. Lakini ni mara ngapi sisi kama wana Mungu tunakuwa tumefurahia? Bwana asifiwe. Ili neno venye nilikuwa nasoma, nilikuwa naomba repentance kwa sababu hautatia ndĩ na mbeũ. Bwana asifiwe. Na sometimes nahesabia God, God, nakufanyia, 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 nakufanyia. Bwana asifiwe. Sasa huyu this widow ako na mtumishi wa Mungu kwake. Bwana asifiwe. Huyu anamprovidea food asubuhi, lunch na supper. Bwana asifiwe. Lakini mtoto wake amekufa. Bwana asifiwe. So hata kama wewe ukuwa mtu, si utauliza huyu mtu, wewe ni mtu wa Mungu, na kwa nini unaitikia hizi vitu zifikiane? Bwana asifiwe. But there is one good that you know, that no matter zenye utapitia, Bwana asifiwe, you should know where to take that blame. Bwana asifiwe. Si wakati wako wa kuinukia Mungu wa kumwambia huu, ni kukumbusha God, kwa sababu yeye anasema 19, Give me your son." Elijah replied. He took him from his arm and carried him to the upper room where he stayed and laid him to on his bed. Then he cried out to the Lord, "Lord, my God, have you brought tragedy on this widow? I am staying here by causing her son to die." Bwana asifiwe. Ukikuja kwa madhabahu ukililia Mungu, si unasikia kuna hivyo amesema kigongona nĩkĩũĩ magongona makwa na maithori makwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi ni nini unapitia. Bwana asifiwe. Penye ulipanda unalilia hapo. Bwana asifiwe. Si wakati wetu wa kutetesha Mungu na kuambia God tulisema hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Nimekufanyia na kufanyia. Ni unarudi hapo hapo kwa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Unakuja unalilia Mungu. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩariũkagia. Bwana asifiwe. Kwa sababu God, Elisha venye aliambiwa alichukua mtoto akamuinulia Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati mwenye aliinulia Mungu, God alisikia na akafufua mtoto. Bwana asifiwe. Wakati wewe uko na kilio unalilia nani? Bwana asifiwe. If you divert the good things to the wrong people, you will be lost. Bwana asifiwe. Mimi nikikuja saizi nianze kuambia mtu hajui kazi yenye nimefanyia Mungu, hataelewa. Bwana asifiwe. Nikikuja nipatane na mtu mwambie, you see, we are tunaambiwa sisi ni macho, we are the witness. Ndivyo. Na tunaona kuna watu wetu wanatutangulia. Bwana asifiwe. So nikienda kuambia mtu mwenye si yeye natolea, Bwana asifiwe, kuna vitu utagojeka. Bwana asifiwe. So ni wakati wetu kama wana wa Mungu tujue that the little whatever you have done, ukipatwa na shida unarudia, unarudi kwa madhabahu ya Mungu. Ukera Ngai, Mwathani haha niho ndahandire, and God is said, atũreka tũhande within every time, si ati ũguo no igongona rĩkariũka. Bwana asifiwe. So si wakati wetu wa kutetesha Mungu. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu wa kukuja kwa madhabahu ya Mungu ya kumulilia sana na kumuita na kumwambia, mimi tuliagree na wewe, nilipanda nikafanya hivi, nafanyaga hivi, naomba unifufue. Bwana asifiwe. So haijalishi ni mambo gani yako, ni huduma, ni pesa ama ni nini, imefufuka, inakaa kama imekufa. Bwana asifiwe. Si madhabahu ndio natoa 10%. Bwana asifiwe. And you should know 10% kazi yake. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa waigua ta wĩ umeirugũrĩrwo, you should always remind God. Bwana asifiwe. God does not have not said that you should not remind, but hatufai kumtetesha. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa anamtetesha because he was a man of God, but you see, yeye he had the knowledge and the way that he was supposed to do. So si wakati wetu wa kutetesha Mungu, ni wakati wetu wa kukuja kwa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Na kuambia mwenye madhabahu venye tunataka na ili tukafikiane. Tuombe na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na kwa ukuu wako na kwa fadhili zako, tukisema ni Jehova, tunaomba utukumbuke Jehova Mwathani. Wewe uliotuambia Jehova Mwathani that we should be happy Jehova Mwathani to do the good things and the right time when it comes Jehova Mwathani, we are going to get our reward Jehova Mwathani. Sisi kama wanawako Jehova, tunaomba neema Jehova Mwathani ya kutenda mema Jehova Mwathani, na ya kukaa kama neno lako ilivyo Jehova Mwathani Ngai. Tunajua for so many times Jehova Mwathani tumekuwa manunguniko mbele zako Jehova Mwathani, kwa sababu tulitarajia utufanyie na ukuje kwa njia Jehova Mwathani, ila wewe unasema wewe ni Mungu Jehova and nobody who knows you Jehova Ngai, na wĩkaga ũrĩa ũkwenda Mwathani on your own ways Jehova Mwathani. We give you the glory, we give you the honor Jehova. Tunakuomba Jehova ukatupe neema Jehova Mwathani ya kujua Jehova Mwathani jinsi tunavyostahili kuja mbele zako na jinsi tunavyostahili kukulia Jehova Mwathani, na ili Jehova Mwathani, tusikuwe chuki mbele zako Jehova, for the glory and the honor of your name Jehovah, now and forever and evermore. Amen. Barikiwe sana.
Praise God. Praise God. Tumuappreciate.